Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu kwamba michezo ya kimataifa kama kawaida ilikuwa ikiendelea wikendi hii, lakini pia kwa upande wa klabu ya Yanga wakiwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa wakaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Sasa jambo kubwa ni baada ya Fiston Kalala Mayele kuweza kufanikiwa kufunga mabao matatu, yani hat-trick kwa mara ya mwisho kwa mchezaji kutoka hapa, yani kwenye timu hizi, yani nazungumzia zote ambazo zimeshiriki kimataifa. Mchezaji wa mwisho kuweza kufunga hat-trick alikuwa ni Mrisho Ngassa mwaka 2014. Hivyo mpaka wakati huu ndipo Fiston Kalala Mayele na ameifanikisha rekodi hiyo ambayo aliiweka Mrisho Ngassa kuweza kufunga hat-trick kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kama kawaida ya Haji Manara amekuwa akigusia Yanga akishinda, lakini pia kama kuna mchezaji ameweza kufanya vizuri, basi utaona kwa upande wake akiwa anazungumza kitu. Je, kipi hasa ambacho amefunguka Haji Manara baada ya ushindi huo wa klabu ya Yanga na Fiston Kalala Mayele kuweza kufunga hat-trick, ambapo mchezaji wa mwisho alikuwa ni Mrisho Ngassa kwa timu kutoka hapa Tanzania? Sasa kwa upande wa Haji Manara ameweza kugusia kwa upande wa timu baada ya ushindi, lakini pia ameweza kumgusia Mayele binafsi. Tuanze kutazama kile ambacho amekiandika baada ya klabu ya Yanga kuweza kushinda. Lakini kabla ya mchezo huo, Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti kikosi cha Yanga ambacho golini alikuwa ni Msheri, Juma Shabani 2, 3 Kibwana Shomari, 4 Bakari Mwamnyeto, 5 Yani Kibangala, nambari 6 Khalid Aucho, 7 Dickson Ambundo, nambari 8 Faisal, nambari 9 Fiston Kalala Mayele, nambari 10 Kiazizi, nambari 11 Jesus Morocco, huku wachezaji wa akiba akiwa Eric Jehola, Ibrahim Bacca, David Bryson, Dickson Job, Joso Malisa, Zawadi Mauya, Gael Bigirimana, Daniel Sinkane pamoja na Heritier Makambo, huku akaandika maneno haya: kila la heri Yanga Africa, inshallah tutapata matokeo jioni ya leo. Baada ya ushindi huo akaposti ushindi huo wa goli 4-0, baadaye akaandika alhamdulillah 4 swafi kabisa, huku akaweka emoji vya moto. Sasa hapo Haji Manara hakutaka kuishia hapo, akaanza kuandika sasa makala baada ya hat-trick kwa upande wa Fiston Kalala Mayele. Haji Manara ameandika haya: hat-trick ya kwanza kwa vilabu vya Tanzania kufungwa katika ligi ya mabingwa Afrika kwa karibia miaka 10 nyuma imepatikana leo kwa Mkapa. Ni yule yule kiboko yao, mwite Fiston Pele Mayele. Ndiyo, ukisema wale vibonde jiulize wewe ni nani, maana wote tumewapakata tu kwa Mkapa. Halafu yule bata aliyesema Profesa Nabi hatakaa katika benchi kesha kula mida hii. Yes, haiwezekani tuendelee kuwa na wachambuzi nzala ambao kula yao yenyewe tabu na kuto kuongopea watu tu na kuyosema Yanga na viongozi wao as if hakuna jema kwao. Nawaona wachambuzi wengine kina Edo, Shafi, Oscar na hata wadogo zetu wanapendeza na unaona wana madili ya maana, na hata katika ndege tunapishana maulaya, lakini Nzala anapewa tangazo la betting la mshindi kupata chateni. Jiulize, yeye aliyeposti kavuta ngapi kama sio buku tatu? Sasa mtu kama huyo atakuwa na heshima kwa profesa wa football? Nafikiri kuanzisha chama cha wachambuzi wa football nchini ambacho sharti lake uwe unaoga na akaunti zako benki zio zinaeleweka. Hii itafanya tunapochambua tusiwaze kwa kutumia tumbo. Tuna shida kubwa katika football ya nchi hii kwa kuwa kocha wao kapatiwa leseni usiku usiku, basi lazima tu balance. Binadamu ukishavuka yani miaka 50 lazima uwe na busara, sio kuposti upupu ili upate followers. Followers wenyewe wanakusaidia nini zaidi ya matangazo ya nyeto? Nabi elimu yake anatakiwa afungue chuo awafundishe hao wengine, na ukitaka kujua hilo kesha fukuzisha makocha wote waomba Mungu wa manyonyo. Unadhani tulifluku kumleta ni football master? Hasa tuwe na heshima kwa magwiji wa soka. NB kwetu Mtwara tunawaita Limbulunga.
Akimtagi pale Mayele Fiston Bugatti, huku akaandika Bugatti. Hiyo ni baada ya Mayele bwana kufanya vizuri kwenye upande wa michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika kuweza kufunga hat-trick. Mambo mazuri kweli kweli. Kwa upande wako unalipi la kuzungumza baada ya Mayele kupiga hat-trick kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.